Mtazamaji, tukisalia tu kwenye maswala ya siasa ni kwamba safari ya kuunganisha viongozi wa Mlima Kenya ingali ndoto, huku vuta ni kuvute ikishuhudiwa katika kumteua kiongozi atakayewakilisha eneo hilo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Utengano umeshuhudiwa huku baadhi ya viongozi wakionekana kumuunga mkono waziri wa kilimo Peter Munya na wengine wakiegemea upande wa naibu wa rais William Ruto na Mlima Kenya Mashariki kujitenga na Magharibi. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Jamii ya Gema ambayo huonekana kuwa na umoja hasa katika kumteua mgombea urais imekumbwa na misukosuko huku viongozi wakitofautiana hadharani. Sasa baadhi ya viongozi wanalenga kubadili taswira hiyo.
Tungetaka kuwa ndani ya serikali ile itakuja, tujue stake yetu kwa hiyo serikali ni nini, si ndio? Hiyo itawezekana kama hatuko pamoja.
Ati watu wanakutana sijui watano sijui sita, wanaongea mambo ya kesho, na hakuna mtu yetu ambaye anakuwa kwa hiyo meza.
Malumbano ya kisiasa eneo la kati yalitokea baada ya kutawazwa kwa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi kama msemaji wa Mlima Kenya. Hii leo magavana Lee Kinyanjui wa Nakuru, Anne Waiguru wa Kirinyaga, James Nyoro wa Kiambu, Nderitu Muriithi wa Laikipia, Ann Kananu kaimu gavana wa Nairobi na aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo walikutana Meru. Gavana wa Meru Kiraitu Murungi aliyepaswa kuwa mwenyeji wao hakuweko.
Sisi tutaenda ground, kila mtu ground kwake, door to door, turudishe watu wetu katika ile njia inatakikana.
Tafuta serikali na tuko na uwezo wa kuendesha hiyo serikali.
Cha hivi punde ni kuwa baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo wamedai kuwa watazungumza kwa kauli moja ifikapo mwaka 2022 na kwamba ushawishi wao kisiasa hautotikiswa na matukio ya utengano na majibizano katika ulingo wa siasa.
Wameingia katika mpaka bedroom yetu, wamejaribu kutugawanyisha. Ujumbe wetu siku ya leo, mlima ni mmoja, kutoka Meru mpaka tuende Kiambu mpaka kule Ngong mpaka diaspora.
Tunataka hata pia wao waketi kwa meza, tuwafungie kwa nyumba moja mpaka tuone moshi nyeupe.
Sala la usaliti katika uungwaji mkono uchaguzini katika miaka iliyopita likishamiri, lakini je, ni mrengo upi utafaulu? Melita Oletenges, NTV.